E bana, brother man Dully Sykes huyu hapa kwenye skrini yako sasa hivi kupitia East Africa TV. Mzee wangu unakuaje?
Mzuka poa.
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Nimepitia kwenye peji yako ya Instagram brother man, nimeona umeweka picha ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Niambie kwa nini ile picha ya Jakaya Kikwete pale?
Role model wangu. Kikwete ni role model wangu. Yeah, lakini pia ni baba kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na baba yangu na familia yangu, watu ambao walikaa maskani pamoja zamani wakiwa vijana. Ni hivyo, kwa hiyo ni baba. Yaani ni sasa nichukue picha ya babako kuiweka katika Instagram, sio mbaya.
Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete, role model wako kwake hasa amekuinspire kwenye nini?
Mzee, rais unasema ameniinspire kwenye nini? Vitu kibao. Vitu kibao, kuna vitu ambavyo mimi napenda maisha anayoishi sasa hivi ya ufugaji, kulima, kuishi vile na familia, sababu ya hivyo yani vitu vingine tutazungumza ni vingi, sababu ni yule tayari mpaka amekuwa rais, sio peke yangu tu, amewa inspire watu wengi sana. Yeah.
Shetta ni mdogo wako kitambo, tangu 2011 amefanya kazi na huko way back kabla hajafanya kazi. Umekuja leo kumsupport, unamzungumziaje msanii kama Shetta hivi?
Hey, mzee Shetta ni level nyingine kwa sababu namjua Shetta, nimeenda kumuomba kwa mama yake akiwa na miaka 11 ili mimi nikae naye tu nimuonyeshe mziki ni nini, kwa sababu nilimuona na kipaji siku nyingi. Kwa hiyo tangu niwe naye nilikuwa naona kabisa ana akili, anajua nini anafanya tangia kipindi hicho, na mpaka jina la Shetta limekuja. Shetta ni maana yake, Shetta ni wale watu wakubwa ambao wanakuwaga wafupi, unajua gale wana akili sana, na ndio maana tukamuita Shetta kwa sababu alikuwa mdogo alafu alikuwa na akili ya kiutu uzima. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli hata mimi namheshimu, japo mimi ni babake, lakini namheshimu.
Kwa maana hiyo hata jina la Shetta ulilitoa kama ulivyompa Young Dee.
No, Shetta nilikutana na jina lake, nilikutana nalo, lakini hiyo ndio maana ya Shetta, yani kwamba mtoto kijana mdogo mwenye akili za kiutu uzima. Yes.
Maana baadhi ya wasanii wa sasa hivi wanaamini kukaa kwenye upande wa timu ndio wanafanya wana survive, wanakuwa wakubwa au wanaendelea kupata mainstream kwenye muziki au kuwa kubwa. Hili si unalizungumziaje kama brother man kwenye game?
Kila mtu anakula kwa, kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Kama mtu atataka kuwa hivyo ile aone anakula, basi atakula vizuri. Na kama mtu mwingine haufanyi hivyo vitu, basi utakuwa na kama unafanya hivyo vitu lakini unaweza wa kula vizuri, wa kuishi vizuri maisha, haina haja kufanya hivyo vitu. Lakini kuna watu wanafanya hivyo ili waishi maisha mazuri. Kwa hiyo mimi pia siwalaumu, naona ni wapo sawa tu.
Maana pia hata mziki ambao mlikuwa mnafanya nyinyi, mlikuwa mnafanya kwa kipaji zaidi. Sasa hivi wanatumia nguvu kubwa sana brother man, nguvu ya machawa, nguvu ya mitandao ya kijamii, watu wana watu wengi sana nyuma ambao wanasababisha kufanya mziki wao.
Mimi nafanya mziki mpaka leo, mbona sina machawa? Wala sifanyi mziki na machawa.
Machawa kwako bado hawana nafasi yoyote.
Machawa ni nini kwanza?
Machawa ni kama wapambe hivi ambao wapo kwenye game wanakusupport labda ukiwa una kitu au wajue labda mtu fulani ana mafuba, wanaenda pale kwa ajili ya kumsupport au kuwa mpambe wao.
Kwa mfano una ndugu yako, kaka yako, babako mdogo ana hela nyingi, alafu amekuchukua labda uende naye sehemu, mkae sehemu mnywe mjoi, utaogopa kwa sababu utaonekana chawa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Au utaogopa kwa sababu utaonekana chawa? Mimi sioni ukiwa sioni hicho, mimi sijui habari ya machawa kwanza. Mimi
Au hawa machawa hauna tatizo nao lolote, wawepo tu.
ni kina nani machawa? Mbona siwajui? Mbona nitajia vitu ambavyo sivijui?
Kwa maana sasa hivi wapo wengi kwenye mziki.
Ndio kina nani machawa?
Ndio wao wanakuambia ni wapambe.
Mimi siwajui bana.
Sawa. Dully Sykes mpaka leo bado analala chini.
No, hapana, nimechukua kitanda.
Maana mara ya mwisho tulifanya interview naambia unalala chini kutokana na stress za
Sasa hivi nimehamia nyumbani kwangu, niko Bunju na nimechukua kitanda, nipo kitandani kwangu nalala vizuri tu.
kulala chini. Umetumia kama muda gani? Kwa muda miaka mingapi kwa unalala chini?
Tangia 2008.
Mwaka 2022.
Yes, ndio nimenunua kitanda.
Kwa sababu ile imani, wakati tulifanya ile interview mara ya mwisho watu walicomment, walitoa hata imani zingine potofu, labda kama labda imani za kishirikina, kwa sababu unalala chini wakati Dully anajua ana uwezo wa kununua kitanda.
Hiyo ndio imani ya Watanzania na ndio maana wengi maskini wanafikiria uchawi tu. Hamna, mimi nilikuwa nimelala chini kwa sababu pia kuna vitu vingine nitavizungumza hapa vipendezi. Anyway, shukrani bwana, mimi nimefurahi tumehojiana, inatosha. Wacha nikaendelee kunywa.
Ni big time mzee wangu.
Shukrani.